Naam, karibu mtazamaji wa Precious Blood TV katika kipindi maalum, na hii leo tunaye Padri Raphael Maligite ambaye ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambaye ni miongoni mwa mapadri ambao wanaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Tungependa tufahamu ni safari ya aina gani ambayo aliipitia kuelekea safari yake ya upadri, changamoto gani ambazo alipitia, ni vitu gani vya kufurahisha ambavyo alivipitia katika safari yake ya wito katika kutimiza miaka 25 ya upadri. Karibu sana. Kama ndo kwanza unaitazama Precious Blood TV, usisahau kusubscribe, like, lakini pia kushare ili kushiriki tone hili la upendo na watu wengine. Karibu sana. Jina langu ni Anthony Joseph. Karibu sana baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu mtangazaji,
Asante sana baba, na moja kwa moja utufungulie kwa sala.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya mito, tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa, lakini basi tunakushukuru kwa mito mbalimbali katika kanisa, mito ya utawa, upadri, hata mito ya ndoa. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya sisi mapadre 10 wa Jimbo Katoliki la Dodoma ambao mwaka huu tunajiandaa kuadhimisha miaka 25 ya utume. Tunakuomba uwe nasi katika tafakari fupi katika kipindi hiki na utujalie neema kipindi hiki kianzie kwako na kiishie kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante sana baba, na moja kwa moja mtazamaji, tuanze kufahamu kwanza historia fupi, japo kwa ufupi tufahamu Padri Maligite alizaliwa wapi?
Asante ndugu mtangazaji, nina historia ndefu sana lakini basi nitasema kifupi. Mimi nimezaliwa parokia ya Kinusi, wilaya ya Mpwapwa, katika kigango cha Mang'aliza, kusini mwa Mpwapwa. Tunapakana na mkoa wa Iringa, lakini pia yana mkoa wa Morogoro, sehemu za Kilosa. Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1965 katika familia ya watoto wanane, mimi nikiwa ni mtoto wa tano katika kuzaliwa. Familia iliyokuwa na watoto wa kike watatu na watano wa kiume.
Asante sana baba. Pengine tufahamu nini chimbuko la Padri Maligite?
Asante ndugu mtangazaji, mimi sikuwa na matamanio kwamba mimi niwe nani, isipokuwa nilikuwa napenda sana kanisani. Kutoka parokiani mpaka kigangoni kwetu kwa mwendo wa masaa, kama mtu alitembea sana ni masaa 4. Kwa hiyo kila siku ilikuwa siku hizi kubwa kubwa, sikukuu hizi kubwa, lazima nikasali parokiani. Na kwa sababu nilikuwa na dada yangu ambaye naye alikuwa anapenda kuniongoza, tunaenda kusali parokiani na nilikuwa napenda sana, ila kwamba nitakuwa nani hilo sikuwa nalo. Na mpaka tulipofikia namaliza shule ya msingi, na nilipomaliza shule ya msingi nilipenda sana kusoma. Baadaye mtihani ukaja nikafeli, na nilipofeli nisikata tamaa kwa sababu nilikuwa najiweza sana darasani. Yule mtu ambaye nilikuwa namfundisha darasani ndiye akafaulu, mimi nikafeli. Kwa hiyo ile iliniumiza sana kwamba mwanafunzi wangu anafaulu, mimi nafeli.
Ulifeli kwa maana ya darasa la saba.
La darasa 7 nikafeli. Na nilipofeli nikasema haiwezekani, lazima nihakikishe kwamba nasoma mpaka niende sekondari, kwa sababu nilikuwa naona kaka zangu hapo nyumbani. Wadogo zangu wakasema sisi hatuendi kuendelea na masomo, sisi tutakuwa wafanya biashara. Na mimi nikaona sasa ili hapa niweze kwenda lazima nipambane mwenyewe. Kwa hiyo nilipomaliza hapo shule ya msingi na baada ya kufeli nikawa nimeenda, kuna ndugu yangu amenipeleka shule moja Kibakwe, nikasoma soma miezi kama 8 hivi, tukapata matatizo, wanafunzi walionekana kama wamefundishwa mtihani, tukakatwa wote. Nikarudi tena nikaenda shule moja Galigali, nikasoma soma muda mfupi tena nikapata matatizo yale yale kwamba nimerudia, walikuwa serikali inakataa kurudiwa, basi nikawa nimerudishwa tena nyumbani. Nilipofika nyumbani, kwa sababu wazazi wangu walishasema, bwana wewe kama ni shule basi umepata matatizo kwa acha tu uowe tu ubaki tu upate mchumba. Sasa mimi nikaona kwa kweli kubaki nipate mchumba, ndugu zangu hao wote wapo, tubaki hapa wote, nikasema hapana. Sasa wakati niliporudi, katekista akaja ambaye alikuwa ni baba yangu mdogo, akaniambia sasa umerudi, kuna fomu za kwenda seminari. Sasa kwa sababu sikuwa na wazo kabisa la seminari niwe nani, akasema, nikasema sasa seminari nikafanya nini? Akasema uende uwe padri. Nikasema kama ni upadri hapana, ila kusoma napenda, ila upadri haiwezekani. Akasema hapana, we nenda tu, ukisoma huko hata ukifika kidato cha 4 basi utapata elimu nzuri, kwa hiyo hutaendelea na seminari, kwa hiyo utaendelea masomo mengine. Hilo nikavutiwa kidogo kwamba kumbe nikienda mpaka kidato cha 4 siendi kuwa padri, naenda kuwa nafanya kazi nyingine. Kwa hiyo nikachukua fomu, na bahati nzuri kumbe alikuwa ametembea na fomu. Akaniambia umekubali sasa? Akasema yeye, akasema fomu ninayo hapa. Akanipatia fomu ya kwenda seminari. Nimejaza ile fomu, mtu ambaye anajaza hata sielewi naenda wapi. Kwa hiyo nikajaza ile fomu, akaleta wilayani. Bahati mbaya kumbe wenzangu waliomba maombi mwezi wa 4, mimi naomba mwezi wa 6.
Mwezi wa sita ushachelewa.
Kwa hiyo tayari ilikuwa nimeshachelewa. Lakini basi akasema peleka hivyo hivyo. Sasa ile fomu ikawa imeletwa Dodoma, kumbe wakati napeleka zile fomu nadhani ilipotea mahali fulani. Kwa hiyo jina langu lilikuwa limeletwa huko Dodoma. Kwa hiyo imefika tarehe ya kufanya mtihani sasa wa kwenda seminari Mpwapwa. Tumeenda pale kama kawaida, tumeingia darasani kwa ajili ya mtihani, mimi jina langu halipo.
Alipo.
Yule padri aliyekuwa anasimamia akasema jina lako halipo, kwa hiyo huwezi kufanya mtihani. Na mimi nikasema sawa, kwanza nilikuwa sipendi kwenda. Kwa hiyo nikasema afadhali.
Kwa mara nyingine tena.
Nikasema sasa ni bora nikapumzike tu, maana hii inaonekana kweli hii ni haiwezekani. Nikaenda chumbani nikapumzika, nasubiri wenzangu wafanye mtihani. Baadaye wanakuja kuniita, bwana unaitwa chumba cha mtihani. Kwenda pale wakasema bwana, tumewasiliana na baba askofu, amesema kama mtihani bado upo uruhusiwe ufanye.
Ufanye.
Wenzangu wameshafanya karibu nusu saa nzima. Kwa hiyo nikaingia nikafanya. Bahati nzuri kati ya wale vijana waliokuwa wanajiandaa kufanya mtihani tulikuwa nakumbuka tulikuwa kama vijana 15. Kwa hiyo tukawa tumefaulu vijana watatu. Na baada ya kufaulu pale basi nikawa nasubiri baada ya mtihani nikawa nasubiri matokeo, ikaja akasema umefaulu. Wenzangu wa mmoja kama amepangiwa St Peters, wawili tukawa tumepangiwa Bihawana Seminari. Na Bihawana ilikuwa ni intake ya 3 wakati huo. Nimemaliza Bihawana na lengo langu nimalize Bihawana ili niende nikafanye kazi. Na nilikuwa na ndugu yangu alikuwa maeneo ya Mbeya huko, alikuwa Mbozi kule, alikuwa mkurugenzi wa wilaya. Akasema ukimaliza kidato cha 4 tu utakuwa na elimu nzuri sana, utakuja upate kazi. Nasema huko huko. Kwa hiyo nimeenda pale nimemaliza kidato cha 4, baadaye mtihani imekuja nimefaulu kidato cha 5. Nikampigia simu, baba, sasa nimefaulu kidato cha 5, unasemaje? Akasema kama unaenda endelea tupate elimu nzuri zaidi ili uje baadaye uwe na kazi nzuri. Basi tukawa kati ya vijana wale tulimaliza Dodoma, nakumbuka tulikuwa darasa letu tulikuwa watatu, tukaenda Msanu, jimbo Katoliki la Mbulu. Kwa hiyo tukasoma kule miaka mitatu, kidato cha 5, cha 6 na ualimu diploma.
5 na 6.
Kwa hiyo tukamaliza. Tulipomaliza sasa, kwa sababu timu yetu ilikuwa wengi wengi, majimbo mengine, ndio ikawa mwaka umekuja wanaita mwaka wa malezi na hawakuwepo.
Umalize.
Kwa hiyo akasema bwana, mkirudi pale mnaenda mwaka wa malezi. Nikaanza kumbuka, tukaanza kuongea, unaona anatutesa hao. Huko nyuma wametuzungusha mara nini tena wanatia kuna mwaka wa malezi. Tukae tena malezi, na bahati mbaya tulipokuja wa Dodoma, tulipofika Dodoma tumetoka Mbulu sasa tumeachana na wenzetu wa Geita huko, wa Mwanza, wa Singida. Kufika Dodoma wakasema bwana, sasa nyumba ya kwenda kaa kwa sababu mwaka wa malezi unaanza, nyumba haijakamilika. Tunawapeleka sehemu moja inaitwa Hurui mkavune mahindi. Sasa wanazidi kutuudhi tena. Tukasema tukavune tena mahindi.
Ndio. Mahindi.
Sasa ni bora tuache tu. Na tukasema twende tukavune mahindi yao huko, tukirudi hapa kila mmoja nyumbani na haturudi tena seminarini. Tukawa tunapanga hapo, tupo watatu hapo. Basi tukarudi, baadaye tukaungana na wenzetu waliokuwa pengine seminari nyingine, tukaungana tukawa vijana, tukawa wanane. Tumevuna kule, tumerudi, kurudi Dodoma mjini hapa sasa, si nyumba haijakamilika kule Miyuji.
Ndio.
Wakasema sasa mnawezaje mkaenda kusaidia kuvuna mpunga Chikopero?
Shikapele.
Wanazidi kutuongezea maudhi tu. Tukasema sawa. Tukasema tukamalize kuvuna mpunga huo ili tuachane na hawa watu tuondoke. Basi tulipomaliza kuvuna ule mpunga nyumba imekamilika, lakini sehemu nyingine ilikuwa haijakamilika, sisi tukasaidia saidia ikakamilika. Mawazo yetu wote tuache. Lakini sasa kuna kitu kinaonekana kina kera kera, kwa nini tuondoke? Kwa nini tuondoke? Ingawaje tunapanga tuondoke. Basi tulipokaa hapa tumerudi jimbo, tumekaa tumemaliza ule muda wa kipindi cha mwaka malezi. Kwanza wakasema hakuna kwenda likizo. Tukasema hawa wanazidi kutumaliza. Tumehangaika, wamesema tukavune mahindi, tukavune sijui mpunga, tena hamna likizo. Tusubiri hapa mpaka seminari, twende seminari kuu. Tukasema no, hawa bwana lazima kuachana nao. Tukawa tumepanga kati ya wale tuliokuwa pale, bwana sasa tukienda huko nyumbani likizo, kila mmoja uishie huko.
Mpotee mazima.
Tupotee kabisa wazima wazima. Tukamaliza, wakaturuhusu tukaenda likizo. Sasa tunasubiri, wao wakasema tusubiri mpangiwe seminari kuu. Tukawa tunasubiri kila mmoja. Sasa kule Mbulu atuambia kwamba kuna kazi, kama mnataka walimu rudi huko, mtakuta kila kitu, nyumba na kila kitu tayari. Kwa hiyo mrudi mje mfundishe. Tukasema kule tumeshapata dili, tumeshapata dili kule. Kwa hiyo wakisumbua huku ni kwenda kwenye dili kule. Basi tumerudi, tulipanga na wenzetu wale wa Mwanza, wa Geita, wa Singida kwamba bwana sisi tuondoke moja kwa moja. Sasa Sasa tumeletewa barua za kwenda seminari kuu. Mimi nikawa nimechaguliwa kwenda Ntungamo na mwenzangu mwingine tena wa Dodoma, mwingine akawa amechaguliwa. Tumepata ile barua, tukaenda mnaenda seminari kuu. Basi tukaenda. Kwenda kule wale watu walikuwa wanasema tunaacha wote kukutana wote kule tena.
Wote kwa.
Wote kule tumekutana. Jamaa tukawa tunauliza, mbona tunasema tunaacha? Kila mmoja anamwangalia mwenzake. Ah bwana, hii ni sijui Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukaendelea kweli, kama ndio mwanzo seminari kuu, tumesoma Bukoba, mimi nimesoma Ntungamo. Baada ya miaka ile miwili nikaondoka nikaenda Segerea miaka 5. Basi tukamaliza, tukaja mwaka wa kichungaji, tumemaliza ushemasi, tukapatia kule kule chuoni. Ikawa ndio safari mpaka tumefika kama tulivyo. Kwa hiyo ilianza safari kama ya utani utani na ya ajabu ajabu.
Asante sana baba, mimi nikushukuru sana kwa historia nzuri pia ya kusisimua na kuwapa motisha vijana ambao na wao pia wanawiwa kuwa na wito wa upadre. Pengine tujikumbushe kidogo, ni kitu gani ambacho unakikumbuka katika safari yako ya malezi mpaka kufikia hatua ya kuwa padre, lakini pia katika safari yako ya utume wa padre, ni kitu gani ambacho ulikutana nacho ambacho kilikuumiza, kilikukatisha tamaa, lakini bado ulisimama?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli tulikumbana na mengi. Kwanza kabisa mimi ni sehemu niliyokuwa nakaa ni mbali kama nilivyosema kutoka parokiani. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa masaa 11 huku nimebeba begi kichwani, moja iko begani. Na nilikuwa nasafiri usiku kwa sababu mchana nilikuwa naogopa wakisema kuna majambazi. Kwa hiyo nilikuwa naona ni bora nisafiri usiku tukutane wanyama kuliko kukutana mwanadamu aninyang'anye begi.
Usiku kuliko kukutana na mwanadamu.
Na wakati huo unajua hatukuwa na benki, kwa hiyo pesa ilikuwa mfukoni. Ile ya ada, ingawaje wakati huo ada ilikuwa hela ndogo sana, lakini ziko mfukoni na wakati huo kila kitu kiko mfukoni. Kwa hiyo najua kwamba nikikutana na mtu hapa ananinyang'anya, na siku ninyang'anya watu wananiua. Kwa hiyo ilikuwa nisafiri usiku. Kwa hiyo nilikuwa naondoka kishafika muda wa saa moja, saa moja hivi naanzisha safari. Natembea, inapofika asubuhi nimefika sehemu ambayo nahitaji kufika. Kwa hiyo hiyo ni safari ambayo nilitembea muda mrefu sana na ni mara nyingi sana kutoka nyumbani mpaka sehemu ile ya Kibakwe. Siku moja ambayo nakumbuka na ambayo sitaisahau, nilitembea kutoka nyumbani, nimeondoka saa 11 mpaka nimekuja kufika sehemu inaitwa Gurwe saa 11 asubuhi yake.
Asubuhi yake.
Nimefika pale siwezi kupanda hata gari, wananibeba tu kama mzigo, wanatupa kwenye gari. Naenda seminarini wakati huo. Bahati mbaya nimechelewa seminarini, nimechelewa kufika kule, nimechelewa kama saa 3. Nikapewa adhabu nyingine. Huku nashindwa kutembea miguu, nikapewa adhabu nyingine ya kukata kuni, lazima mita 2 kwa sababu nimechelewa. Kwa hiyo ikawa hilo ndio tatizo la kwanza. Sehemu ya kwanza kabisa matatizo ambayo nilipata ni usafiri. Kikwazo cha pili ni kutokubalika katika wito wangu. Kwa sababu kama nilivyosema, baada ya kuona sana naendelea, mama hakupenda mimi niendelee kuwa padri, na kwa sababu alijua tu kwamba huyu anaenda huko ni kama anakana kwamba inaenda kupotea. Kwa hiyo akasema mimi sipendi anaende huko. Lakini marehemu baba akawa anawaambia, jamani, huyu mwacheni, mtu mzima ameamua mwenyewe, mwacheni aende. Mama hakupenda mpaka akaenda kuita wajomba huko, akawekea vikao kwamba bwana huyu asiende. Lakini baba nicho namshukuru, aliipa nguvu sana kwamba bwana huyu ni mtu mzima, mwachane aende, anakochagua aende. Kwa hiyo ilikuwa ni la pili, kukataliwa. Na kwa kweli ndugu zangu walio wengi, wajomba zangu, shangazi zangu hawakupenda kwamba sasa huyo anaenda kuwa padri, na ina maana kwamba hata wajukuu hamna. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kidogo ngumu. Ilikuwa ni kikwazo cha pili au tatizo la pili. Tatizo la tatu, mimi nilikuwa natoka Kigangoni. Kwa hiyo Kigangoni huwezi ukakubalika kwamba huyo anayetoka Kigangoni aende seminari, kwa sababu alikuwa anaangalia vijana wa parokiani kwamba hawa wanajua kutumikia, hawa wanajua mambo ya kanisani, hawa Kigangoni hawajui kitu. Kwa nini aende Kigangoni? Wa Kigangoni aende kuwa padri wakati hawa parokiani hawajaenda. Kwa hiyo hilo wakaenda kusema hata kwa paroko kwamba bwana huyu anaenda kuibia elimu tu. Kwa hiyo hawezi kuwa padri, huyu anaiba elimu tu. Kwa hiyo padri akaja akaniuliza, wewe nasikia unaenda kuiba tu elimu, hutaki kuwa padri. Nilimwambia nikasema, padri, wito ni mapenzi ya Mungu. Kama wewe unaona kwamba mimi naenda kuiba elimu, basi nirudishe nyumbani. Lakini kama unaona kwamba naenda, wewe niache niende, uone kama nitaiba elimu. Maana nikawa nawaza nilikotoka kule ndio kulikuwa na makwazo zaidi. Kwa nini nije nipate hapa nishindwe hapa? Kwa hiyo akasema hata mimi nilipoambiwa sikuamini, wewe endelea tu. Basi na bahati mbaya hata viongozi wa pale parokiani wakawa wananipiga vita huko kwamba huyu bwana huyu hawezi kwenda, huyu anaenda kuiba elimu tu. Hata pale parokiani baadhi ya watu hawakuwa wanataka mimi niende seminari, ambao wa kanisa kabisa pale, nikiondoa paroko.
Kwa hiyo ni makwazo ambayo yalihitaji moyo sana, kwa sababu huku unakuta kuna ugumu, huku usafiri unanitesa, huku hawanipokei. Siku ambayo nakumbuka na sitaisahau katika maisha yangu, nimeenda huko nimerudi, nimekuja kulala pale parokiani, nimelala, chakula cha jioni kapewa kunde tu, wakasema bwana ndio chakula chenyewe, kwa sababu wanajua waamini kwamba mimi naenda kwa seminari na wewe ni padri. Kwa hiyo nikala tu kule, nikajilalia, asubuhi nikatoroka nikaenda zangu pale Kigangoni. Nile kule basi nikamwambia paroko, akasema hamna shida, wewe weka zana tu, haya ni maono ya kawaida. Kwa hiyo hayo ndio kidogo ilikuwa changamoto, kwa sababu nyumbani wananikatalia, hata hawa ambao wangepaswa kunipa moyo wananikatalia. Nikumbuka usafiri unanitesa. Kwa hiyo nikasema wito huu unaonekana sio chaguo langu. Kwa hiyo kwa kweli ndio nikafikia, na hata nilipofikia sasa nimeenda seminari kuu, nimerudi nimevaa kanzu, wananishangaa wote, hata wewe umevaa kanzu? Maana waliona kwamba huyu katoka Kigangoni tu huko, hata kutumikia hajui.
Hawezi kwenda.
Wakafikia kwamba huyu hawezi kwenda, lakini walishangaa. Narudi, wale waliotegemewa wote wameacha, wote wale tulioenda nao wameacha wote, wamebaki peke yangu.
Asante sana baba. Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Darasa lenu linaonekana lilikuwa na mavuno ya kutosha. Tunavyozungumza hivi leo, mnatarajia kufanya jubilei ya miaka 25 mkiwa 10. Ni mavuno ya kutosha kwa darasa moja kupata mapadri 10 kwa wakati mmoja. Ni kitu gani ambacho pengine unajivunia katika kipindi cha darasa lenu ambapo mnatarajia kufanya jubilei ya miaka 25?
Kwa kweli ninachojivunia mtangazaji ni ile kwanza ile idadi ya wale tulioweza kufanikiwa. Ingawaje sisi darasa letu ni kama lilikuwa na mikondo miwili. Kwa hiyo darasa letu ambao tulipata upadi tulikuwa watu 10, 9. Kati ya wale 9, mmoja mwenzetu bahati mbaya baada ya upadisho tu Mwenyezi Mungu akamuita. Kwa hiyo tukabaki wa 8, na kati ya wa 8 mwenzetu mmoja akaenda Kondoa, kwa hiyo tukabaki 7 huku jimbo la kuu la Dodoma. Na tukaja tukaungana wenzetu wawili tena ambao tutakuwa nao, ambao tutasherehekea pamoja tarehe 17, wenzetu wa shirika Precious Blood, ambao nao tumekuja kuungana nao mwaka mmoja. Ingawaje wao wenzetu walikuwa na vipindi fulani, kipindi cha malezi wanakaa, lakini baada nzuri tukawa tukutana seminari hii, baadaye mnapoteana, baadaye mnakutana, baadaye mnapoteana. Basi ni darasa letu kidogo lina bahati na linalofuata pia lina bahati. Na ilikuwa ni kama kitu cha kwanza katika jimbo kupata vijana wengi 9 kwa wakati mmoja kwa mapadri, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa.
Asante sana Padre, mimi ni kushukuru sana. Mtazamaji wa Precious Blood TV, kama ndo kwanza unatazama na kipindi maalum kabisa hii leo tunazungumza na Padre Raphael Maligite ambaye ni katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambaye anatarajia kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tunafahamu safari ya wito wake katika maisha yake ya upadre. Pengine tufahamu sasa kuelekea jubilei ya miaka 25 ambayo inatarajia kufanyika mwezi huu, maandalizi yakoje? Na je, tukio hilo linatarajia kufanyika tarehe ngapi na litafanyika maeneo gani? Je, litafanyika kwa umoja wenu mapadri wote wa jimbo au?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli jubilei hii kijimbo itafanyika tarehe 17 mwezi wa 8 katika parokia ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, wengine wanaita kwa Mwatanu, na inafanyika kijimbo kwa mapadri wote wanafanya kazi jimbo la Katoliki la Kuu la Katoliki la Dodoma. Sisi wa jimbo tupo 8 na wenzetu wa shirika wawili, Precious Blood wawili, kwa hiyo tutakuwa mapadri 10 ambao tutaadhimisha kijimbo. Lakini baada ya hapo maandalizi au sherehe nyingine zitaenda kadiri ya kila padri huko nyumbani kwao amepangaje, parokiani kwake na kama sehemu nyingine, kwa hiyo itategemea. Lakini ile ya kijimbo tutafanya pamoja tarehe 17 mwezi wa 8. Maandalizi kimsingi sisi hatuhusiki. Kimsingi wanaandaa wengine, na mimi wananiuliza wengi wanipigia maandalizi, nasema mimi maandalizi yangu najua ibada itakuwepo, nitasali. Kwa hiyo kama kuna maandalizi mengine zaidi wasipoandaa, mimi nitaenda kanisani kusali, nikitoka naenda parokiani kwangu. Kwa hiyo maandalizi kwa kweli wanafanya wengine, ingawa hatuulizi kama unaendaje, wanasema wewe haikuhusu. Kwa hiyo tunaacha wanapambana wenyewe huko. Kwa kweli wanaendelea na maandalizi ya kijimbo yanaendelea. Mimi ni moja nilikuwa katika maandalizi haya, nilikuwa kama ni kuitisha wa vikao. Kwa hiyo baada ya kuitisha vikao wameunda kamati, basi nimewaachia kwa sababu mimi ndio mmoja wapo, sasa siwezi kuingia na mimi nianze kwenye sherehe.
Kuingia kwenye kamati ya.
Kwa hiyo tumeachia. Maandalizi yanaendelea vizuri, yanaendelea vizuri. Na basi ningependa kuwakaribisha wote waumini wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma tarehe 17 mwezi wa 8 wafike pale Inyasi wa Loyola, Bado hatujajua misa itaanza saa ngapi, lakini tutatangaziwa, nadhani haitakuwa zaidi ya saa 4. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuona, na hasa mapadri wenu ambao mmekuwa mkiwaombea mpaka amefika hii miaka 25, basi muone kwamba basi ni siku ya baraka kwa Mwenyezi Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea.
Asante sana baba, mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Precious Blood TV, ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambaye pia ni katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Padre Raphael Maligite, ambaye tumezungumza naye kuhusiana na safari ya wito wake wa upadri unapoelekea kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ambayo itafanyika misa kijimbo tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Mapadri 10 wataadhimisha jubilei kwa pamoja, ikiwemo mapadri wawili wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ambao ni Padri Filibertus Manyama, Padri Chrysogone Volstan, lakini pia mapadri 8 wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambao miongoni mwao padri mmoja akiwa ni padri wa Jimbo Katoliki la Kondoa bila shaka. Yes, kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unakaribishwa sana tarehe 17 kushiriki pamoja katika kuwapongeza kwa mafanikio haya. Mimi nayaita mafanikio, miaka 25 si midogo. Kuna changamoto umezisikia mtazamaji, kuna vitu vingi ambavyo wamevipitia katika kuelekea hii jubilei ya miaka 25. Mimi nikushukuru sana baba. Pengine mwisho kabisa, wito wako sasa kwa kanisa na waumini wetu na jamii kwa ujumla. Kumekuwepo na matukio kadha wa kadha ambayo pengine yanatupa hamasa kwa kanisa kutilia mkazo kuhusiana na haya majanga kadha wa kadha ambayo yanajitokeza kwenye jamii yetu.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba wito kama anavyosema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi kutoka kwa Mungu inahitaji motisha kwa hawa vijana wetu ambao wamesoma seminari. Wito wangu kwanza kwa wazazi, tuwaachie watoto wawe na uhuru wa kuchagua kule wanakotaka kwenda, lakini pamoja na kuwapa uhuru wa kuchagua watoto kwenda, tusiwachagulie mamito, kwa sababu nakumbuka wakati fulani hata nikiwa Dar es Salaam nilishawaambia wakati wa ibada kwamba tunapokuwa na maadhimisho ya harusi, kuweka kijana mmoja ka kike na kingine ka kiume, tunaanza kuwachagulia watoto mito. Tuwaache tu wachague wenyewe, kwa sababu unapopeleka kule watoto wanajua kumbe mito ni ndoa tu. Kumbe tuwaache watoto kadiri walivyochagua, na Mwenyezi Mungu anachagua. Mimi sikuamini katika mazingira niliyotoka kule, na hata watu wakienda nyumbani kwangu wasema huyu Mungu kwa nini ameacha sehemu zote akaja kuchukua huku? Ni Mungu mwenyewe anachagua. Kwa hiyo tuwaache watoto kadiri ambavyo wameitwa waende katika mito yao. Lakini kwa vijana ningependa kuasa kwamba mara nyingi sasa hivi kwa sababu ya mazingira ya teknolojia tunapenda kila kitu kiwe rahisi. Mito ni kweli ina ugumu wake, lakini Mwenyezi Mungu kama amekuita mpe nafasi. Mimi nakumbuka nilipokuwa na safiri, na hasa zile safari za usiku, nilikuwa naogopa sana, nikafikiri hata naliwa na fisi, kwa sababu usiku naona mbele kuna fisi, kushoto kuna fisi anapiga kelele nyuma, lakini nikasema namwachia Mungu ambaye amepanga mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu tumwachie Mungu. Magumu yote, mahangaiko hayo ni ya kupita, tumwachie Mungu aweze kweli kuonyesha njia yake. Lakini pia na wasa wazazi, sasa hivi kuna mambo ambayo tunasikia matukio ya ajabu ajabu, watoto kupotea na wengine hata kufikia katika mazingira si mazuri. Hiyo yote ni kwa sababu wazazi pengine tumekuwa katika malezi tumeachia mno jamii. Wazazi tuwajibike na tuone kwamba malezi ni ya watu wote, tusaidiane, lakini wazazi kama wazazi tuwajibike, tuwalee watoto vizuri, na mtoto tutapata mpadi kutoka kwa familia nzuri. Wazazi kama watalea mitoto vizuri, tutapata padri, tutapata mtawa, lakini tutapata mtu wa ndoa aliye bora kwa sababu amelelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, lakini wito wa mwisho ni kwamba vijana wetu wanapokuwa wameitwa huko, tuwasaidie, tusiwaachie pengine parokia tu au wazazi wake, tuwasaidie kwa sababu huyu anakuwa padri wa watu wote. Kwa hiyo tuwasaidie wale vijana ambao wamejisikia wito, wanapokuja maparokiani wakati wa likizo, tuwape na tuwahamasishe na tuwape moyo waendelee vizuri, hatimaye wafikie malengo yao. Hilo ndio wito wangu mkubwa, kwa sababu vijana hawa wanapopata ugumu na wanaangalia pengine wenzao kule wana maisha mazuri, wanakuwa wepesi kata tamaa, lakini tukiwapa moyo, tukiwasaidia, Kwa kweli watafikia malengo yao. Ndio wito wangu.
Asante sana baba, mimi nikushukuru sana na nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki maalum kabisa ambacho tumefahamu kuhusiana na safari ya wito wa Padri Raphael Maligite kuelekea jubilei ya miaka 25 ya upadri. Ni tarehe 17 ya mwezi huu wa 8, tukutane Miyuji kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu. Mapadri 10 ambao wataadhimisha jubilei ya miaka 25 ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mimi nikushukuru sana na moja kwa moja nikualike utufungie kwa sala.
Asante ndugu mtangazaji. Basi tujiweke tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika mazungumzo ya mafupi. Tunakushukuru pia kwa kutujalia mito mbalimbali katika jimbo letu. Tunakuomba uendelee kubariki mito mitakatifu na uendelee kuwabariki hawa mapadri ambao hivi karibuni wataadhimisha miaka 25 ya upadri. Wawe kweli mapadri bora, mapadri wanaomfuata mfano wa huyo Kristu ambaye alikuwa mfano bora kwa na mahangaiko yote alichukua kama sehemu kwa ajili ya kuwahudumia watu. Basi tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na mtazamaji, asante sana na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vizuri ambavyo vitakuelimisha, kukufundisha pia neno la Mungu hapa hapa Precious Blood TV.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare tone hili la upendo kwa watu wengine ili wajifunze kuhusiana na neno la Mungu. Asante, jina langu ni Anthony Joseph. Bye bye.